Na hao wanawake ndo wanachangia sana wanaume kuwa majambazi, wanaume kuwa wakabaji, kuwa wezi kwenye makampuni. Mimi nawaambia kweli, wala siwafichi. Na inatokea wapi? Ni pale unamjua wazi mwanamume kipato chake ni cha chini kidogo, lakini mwanamke haridhiki. Kila siku akija anajipya, ataka hiki, ataka kile. Ameenda kwa jirani yake kaona sofa nzuri, mimi naitaka ile, lakini mke wangu ni 100,000, mshahara wangu wenyewe ni 30,000. Utajipanga, nataka nini? Nataka sofa. Mwanamume ang'ang'ana, pengine huko akopa, aingia kwenye madeni, anakwenda anamletea sofa ile, anaiweka wapi? Ndani ya nyumba. Kesho kutwa jirani yake huyo huyo kamuona na iPhone 17 Pro Max. Mimi nataka ile simu bwana, lakini mke wangu ile simu siiwezi, 250,000 naenda kuitoa wapi? Utajipanga ukaue, ukaibe, ukanyang'anye, naihitaji hiyo simu mimi. Au kuanzia leo mapenzi ndio yavunjike hapa hapa. Haya baba, umekufa umeoza kwa mkeo, bado kuzikwa tu, inakuwaje hapa? Mke wangu tusifikie huko, utaipata tu ile, nipe mwezi mmoja tu, mwezi mmoja. Mume anakuja anatafuta madili sasa yale ya kumfanya apate pesa, kwa sababu mke wake kambana. Inafikia mahala mume anajiingiza kwenye makundi ambayo sio sahihi. Siku mbili na kipande, mwanamke anakuja kuambiwa kachukue mzoga wako, mume wako kule kapigwa risasi. Nini? Kwani alikuwa hujui kazi anaofanya mume wako? Kumbe chanzo na sababu ni nani? Ni wewe.